Toka nzaliwe sijawahi kuona bosi mjinga kama weye. Wenzako wanafuga ng'ombe, wewe unafuga ndevu kama brush la viatu. Kijana, hivi unajua unanivunjia heshima? Una heshima gani we mandazi? Alafu kuniajili kwenye kampuni yako sio kwamba unaniweza. Huniwezi hata kidogo. Wewe ni kenge tu kama kenge wengine. Aisee, huyu jamaa kazi hana.
Ameanzaje kuwa na kazi sasa?
Anamtukana bosi.
Kwanza ujasiri huo kautoa wapi jamani?
Yaani usinichukulie poa. Mie kufanya kazi kwenye kampuni yako ni bahati mbaya tu. Au sio majameni?
Hapana.
Bahati mbaya kwako wewe bro.
Tunaipenda kazi yetu bana.
Tunamheshimu sana bosi wetu. Wacheni uoga, hizi ni ndevu tu, hakuna mtu hapa. Au nabisha nikulambe kofi?
Allah! Allah!
Huyu jamaa kala nini leo? Anampiga kofi bosi.
Pombe inampeleka kubaya huyu. Du, kamnyweso wako.
Ana roho ya kijasiri.
Ila hadi hapo kazi hana kwa kweli.
Kijana, naomba unifuate ofisini. Twende, mie siogopi. Kofi limeuma eh? Ho, huyu jamaa kazi hana. Bosi hawezi akamwacha salama, lazima ampige barua.
Maskini Lazaro.
Ila mimi nilimwambia kwamba Mpemba usinywe, leo usinywe, bosi kuna uwezekano akatutembelea ofisini. Hataki kunielewa. Ngoja yamkute. Yaani huyu jamaa akili yake ya pombe ni ya kijinga kabisa. Anashindwa kutofautisha kati ya bosi na mtu wa kawaida. Anamlamba makofi bosi kabisa, wakati bosi ndo anamweka mjini. Hana kazi.
Mwamba akapiga kamnyweso, haelewi yani, haelewi chochote.
Sasa kijana, kutokana na utovu wa nidhamu ambao umenionyesha, lazima nikulambe barua nikusimamishe kazi. Umenitukana mbele ya wafanyakazi wenzako, umenilamba makofi na umekuja kazini wakati umelewa. Nakupa barua. Haki we ni chizi kweli. Nipe hiyo barua niondoke. Kwa hiyo kijana, unashindwa hata kuomba msamaha? Msamaha, msamaha ni muombe nani? Peleka komwe huko kama bakuli la supu. Nipe barua niondoke.
Allah! Allah! Allah!
Mbona sielewi? Kwa hiyo jana tuseme bosi kamwa tupige barua wafanyakazi wote. Tumemkosea nini? Haiwezekani. Ngoja nimpigie Felix nimuulize ilikuwaje mpaka tukapewa barua ya kuachishwa kazi.
Halo.
Halo bwana Felix. Habari za asubuhi bwana Mpemba. Safi bwana Felix, mimi nilitaka kukuuliza imekuwaje bosi akatupa barua ya kuachishwa kazi na nahisi ofisi nzima kaipiga barua. Kwa nini? Bwana, sio ofisi nzima, wewe peke yako ndio umepewa barua ya kuacha kazi. Mimi hapa ninavyoongea nipo kazini, naendelea na kazi, sijapewa barua. Halala, sasa imekuwaje mimi mpewe barua? Mpemba, umemtukana sana bosi jana. Yaani umemtukana hadi mimi mwenyewe nikamwonea huruma. Umemwambia kwamba yeye anafuga ndevu tu, wenzake wanafuga ng'ombe, hukuishia hapo ukamlamba na kofi. Toba Maulana, mie kabwela wa kumtukana na kumlamba makofi bosi. Mbona sielewi? Ndo hivyo rafiki yangu, yaani ningekuwa ndo mimi bosi, lazima ningekulamba makofi pia. Lakini hajakupiga wala nini, kakupa barua tu ya kuacha kazi. Ulipiga kamnyweso. Nilikwambia mimi rafiki yangu, acha kupiga kamnyweso wakati unakuja kazini. Pombe itanipeleka pabaya. Maisha yenyewe haya ya kudunduliza 200 200, leo namtukana bosi. Sasa nitaishije hapa mjini?
Allah! Allah!